Habari za wakati huu mtazamaji wa Mandai Online TV. Karibu sana, hii ni Mandai TV, familia kubwa yenye watu takribani 41,000 ambao wanatufuatilia kila siku, kila saa, kila sekunde kuzipata habari, maelezo na matukio mbalimbali ambapo yanatokea kote ulimwenguni. Jina langu mimi ni Mjuzi, niite Mr. Kibaoni. Niko hapa kwa lengo moja tu, kukujuza taarifa ambayo imenifikia. Taarifa ni nzuri kwa upande wa sisi wa Tanzania. Taarifa ni nzuri kwa upande wa Watanzania ambapo juzi kwenye tamasha la Dubai Expo 2020 lilionekana jengo refu duniani nchini Dubai likiwa limepambwa kwa bendera ya rangi ya Tanzania. Wengi tukajiuliza maswali mengi. Je, ni kwamba serikali yetu imetumia gharama kuhakikisha kwamba utalii na vitu ambavyo vinapatikana Tanzania vinaonekana nchini Dubai? Tukawa tuna maswali mengi. Sasa waziri wa uwekezaji na viwanda pamoja na biashara ametolea ufafanuzi swala hili wakati akifanya mahojiano na Clouds TV. Sasa habari iko hivi. Juzi pale Dubai palikuwa na hilo jengo ambalo linaonekana likiwa limepakwa rangi kwa bendera ya Tanzania. Sasa mheshimiwa waziri ameamua kusema, naanza kusoma nukuu yake hapa. Juzi tukiwa pale Dubai tumeona bendera ya taifa letu inarushwa kwenye jengo refu kuliko majengo yote duniani, yani Burj Khalifa, na jana usiku imerusha bendera pia ikiwa na picha ya mheshimiwa rais ikieleza fursa. Tanzania ni nchi salama, pia yupo na rais makini na imara ambaye yupo tayari kwa kazi. Huu ni mwezi wa Malkia wa Nguvu. Burj Khalifa ametoa zawadi kwa mama, na lile ni zawadi kwa mama, ni uwezo wa malkia wa, na hatujamlipa hata shilingi, na taarifa hii itatangazwa mwezi mzima kupitia Burj Khalifa. Mheshimiwa Ashatu Kijaji, waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara. Kauli yake hiyo ambayo nimetoka kuizungumza hapa, nimetoka kuisoma, ni moja kati ya nukuu ambayo mimi nimenukuu kupitia mahojiano yale. Kwa hiyo kaa ukifahamu kwamba bendera ile kuonekana kwenye jengo lile refu kuliko yote duniani pamoja na picha ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan havijalipiwa. Yani ni mheshimiwa Malkia ameamua kutoa zawadi kwa taifa la Tanzania kulingana na fursa ambazo zinapatikana Tanzania, lakini pia kulingana na taifa letu kuwa ni taifa la amani wakati wote. Kwa hiyo tumezawadiwa kutangazwa kimataifa Dubai. Imagine gorofa refu kuliko yote duniani linapeperusha bendera yetu, lakini pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaonekana na baadhi ya sehemu zikiwa zinaonyesha vivutio ambavyo vinapatikana nchini Tanzania. Mimi